Chunguza sana watu wanavyo, yani yule anayechangisha ile michango anamvua mke wa mtu nguo kweli? Hivi jiulize wewe unayemvua mwenzio, kama mume wake angelikuwa pale naona mke wake unamvua nguo kisa hiyo 1000 ya utani, unafikiri ingetokea nini? Unaenda kumdhalilisha mwenzio mbele ya watu, kwenye umati wa watu, kisa 1000. Ni dhambi. Alafu mtu anaambiwa wewe sio ustaarabu. Si ni mambo yamewekwa na serikali. Serikali ndio imesema mweke hiyo mambo ya utani. Haya, wanakusanya mambo yote ya utani au wanajaza ndoo ya pesa. Wanaenda kutoa 20,000. Walivyowezi wakubwa hao. Kuwa na macho ya rohoni, kazi ya mwambie unasemaje? Nivue shati uone sasa kama atarudi. Lakini ukishika unaanza kujichekesha, wanakuvua na wewe unanitekenya niache. Nini sasa? Tayari wanakuvulisha sketi mwanamke. Unamchekea chekea. Utani ni dhambi. Wewe akija anacheka, anajiregeza, kaza macho. Unasemaje? Sina hela ya utani. Sitoi. Lakini ikiwa Biblia inasema mambo ya utani ni dhambi, ni kweli. Misibani leo tumefanya mazoea. Watu watachukua pesa eti huwezi kula chakula mpaka hela. Hivi mtu kaja hapo toka asubuhi. Toka asubuhi. Yeye ndo ameenda makaburini kuchimba. Amekuja pale mnashika mnamvulisha baba wa watu shati eti kisa 500, eti kisa 1000 na mnamnyima chakula. Mnaendekeza mambo ya kipuuzi sana. Yaani wamejaa ufisadi tu wanaotaka hiyo michango. Yaani msibani wamechukulia kama biashara. Wanachukua zile pesa, unawaona wanakimbia kule, wanaenda kujificha, wanahesabu, wanahesabu. Kwa mfiwa wanaleta 200,000 au 15,000, wakati watu wametoa, wamevulishwa nguo, wametoa mpaka basi. Mambo ya utani. Usije ukafikiri ninaenda msibani ninawaachaga wale watu, waga na wakemea tena mbele ya watu, mpaka wanakwazika, wanaacha kuwachangisha watu utani. Utani, utani gani? Wewe hujajua mwingine amekuja msibani ana mchango wa 500 tu na nauli ya kumrudisha kwake, lakini mnafika pale mnamvulisha nguo, mnamnyang'anya viatu, mnamnyang'anya na suruali, eti kisa hiyo 1000 ya utani. Kaka unayesikia, simama. Usipende kuhudhuria mambo ya kishetani. Utani, utani zamani ilikuwepo hiyo jamani. Kwamba ukienda msibani mpaka utoe hiyo utani. Mpaka mtu anaambiwa ukipita hapa ule chakula lazima utoe mchango wa utani. We, waachie chakula chao. Waambie viatu havitatoka mguuni na sitoe huo mchango wa utani. Toa michango mingine ambayo Biblia, kwenye Biblia iko inasema toeni michango tuomboleze pamoja nao. Yako maandiko huko yanazungumzia iko michango mingine tu, lakini sio wa utani. Utakuta wako watu wanalilia nyama msibani, wanafanya mambo ya ajabu msibani, wanalia kwa unafiki msibani, yani wanafanya mambo ya vituko vituko. Ungekuwa wewe ndio umefiwa, hivi mtu anakuja kukuuliza eti nyama mbona mmemaliza, mimi ndo niliwahi jana, sije nini nini nini. Hivi sehemu ya msiba ni ya sehemu ya kuombea nyama? Zambi. Ndugu zangu, mtubu. Yaani ukiona wamekula kama ujara, sema Bwana asante, jina la Bwana libarikiwe. Umepata sema asante, umekosa sema asante Bwana. Lakini usiende msibani unalilia nyama. Yaani mtu ananuna anazira, sio shida mavyombo yao. Kisa ni Mungu alivyokuumba, ondoa roho hiyo, hiyo nayo ni roho. Barikiwe sana watu wa Mungu. Bila kupoteza muda, sisi tunafunga hapa, ndipo mwisho wa neno la leo. Tukutane tena wakati mwingine na majira mengine. Lakini kama unahitaji kunifuatilia YouTube, andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa. Kuna nyimbo mbalimbali huko utaenda kujifunza. Kuna mahubiri ya kujenga roho yako. Lakini usisahau kanisa liko maili 2 karibu na makaburi ya Wahanga, inaitwa Kanani Bible Church. Niwasalimie sana watu walio Tanzania wanaoendelea kueneza Injili pamoja nami. Pia bila kuwasahau watu wa Kenya, bila kuwasahau Kongo, Amerika huko, bila kuwasahau kule Uingereza, bila kusahau kule Warabuni, bila kusahau mpaka Nigeria kuna wafuasi wangu, bila kusahau kabisa watu walio kule nani Oh, nimesahau. Lakini jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawapenda katika Bwana. Mbarikiwe sana ambao mnaendelea kusapoti kazi ya Mungu, na ndio maana tumefika mahali hapa. Si kwa akili zetu, injili ni gharama, na ndio maana tuko mahali hapa. Lakini mbarikiwe nyinyi mnaozidi kuchangia kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwamba mtumishi wa Mungu lazima apate spika, apate hiki na kile, lakini changamoto tuko bado tuko nazo, lakini tunashukuru Mungu kwa wakati ujao tutatafuta usafiri wetu kwa ajili ya kupeleka injili kila mahali ili watu wasikie neno la Mungu. Walio Kenya, nitarudi tena Kenya kwa mara nyingine, lakini nikikaribia kuja kule nitawaeleza tarehe ya kuja kule. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana lihimidiwe sana. Lakini itakuwa maeneo ya Nairobi. Nitakuwa Nairobi, nitakaa kama wiki moja hivi, kisha nitarudi tena Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawapenda katika Bwana, niwasalimie sana Watanzania wote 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 kabisa kabisa. Tunawapenda, tunapenda sana jinsi mnavyo subscribe na kucomment, mnapenda kuchangia huduma ya Mungu. Mbarikiwe sana. Siwezi kuwataja majina, lakini Mungu wa mbinguni anawajua. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuko hapa stendi ya Chamwino. Bye bye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya watoto wako sana. Wakati kama huu Bwana, wamesikia neno lako, wabariki na kuwapigania, waepushe na ajali madereva, waepushe na maneno machafu ambayo wanatamkiwa, wabariki wafanyabiashara wote, mama ntilie wote walio kwenye maduka. Mungu mwenye nguvu, bariki ndoa zao, bariki watoto wao, na ambao hawajaolewa, Mungu mwenye nguvu, wapo wanawake wema, wapo wanaume wema. Nguvu za giza zishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe, mikosi ishindwe. Walio Facebook, walio YouTube, nao wabariki na kuwapigania, wapandishe, wape kazi katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.